Habari, ni wakati mwingine na ni siku nyingine katika kipindi chetu bora na pendwa cha Mikasa. Jina langu naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Leo niko Dar es Salaam Chanika, niko na mtumishi, mchungaji, mtu wa Mungu kabisa, Mchungaji Filipo. Bwana huyu yeye bwana amekutana na majaribu mengi sana mpaka hapo alipofikia leo hii. Amekuwa akiwindwa na shetani, watu wa Freemason wakatumia mbinu nyingi, njia nyingi, vikwazo, changamoto nyingi ambazo amekutana nazo katika njia mbalimbali, lakini Mungu ametenda leo tena. Tumekutana naye hapa, ameweza, yuko tayari kwa ajili ya kushare na sisi yale yote maswaibu yaliyokutana nayo, jinsi gani Freemason walimfuata, walimshawishi na nini, ilikuwa kuwaje, aliingia vipi, akashindwa, akatoka vipi na vitu kama hizo, na safari yake ya wokovu na maisha yake kwa ujumla na huduma ambayo anaifanya sasa hivi. Kwa hivyo tuko naye hapa na tunazungumza naye. Habari yako mtumishi?
Njema njema, Bwana asifiwe sana.
Amina, amina. Habari za hapa?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana, Mungu anaendelea kutupigania. Nimefurahi kuwaona.
Bila shaka watu watakuwa na shauku kubwa sana kutaka kukufahamu, lakini pia kutaka kufahamu zaidi kuhusiana na vile ambavyo Freemason walivyokujaribu na vile ambavyo uliingia ingia vipi, ulishinda vipi hiyo vita kubwa ambayo watu wengi huwa wanaishindwa. Lakini kabla hatujafika huko, labda tungetaka kufahamu mtumishi, wewe ni nani, huduma yako ilianzaje, safari yako ya wokovu, kwa sababu sifikiri kama mtu analala na amka tu alafu anakuwa tayari ni mchungaji ambaye ana imani kubwa kama ya kwako.
Asante sana, asante sana, Mungu akubariki sana. Kwanza kwa majina kama ulivyonitambulisha, naitwa Mchungaji Filipo Rweyendera Gregory. Mimi ni mzaliwa wa Bukoba vijijini, na wakati huo nilikuwa naabudu katika dini fulani, dhehebu fulani. Baada ya kuabudu katika dhehebu fulani, nakumbuka mwaka 2010, mimi kwa umri bado ni mdogo, lakini Mungu amenipaka mafuta ningali nikiwa mdogo.
Sasa
Nikaja kukutana na Yesu, nikakutana na Yesu mwaka 2011 wakati niko nasoma hapa hapa Dar es Salaam kidato cha 5 na cha 6, nimesoma pale Jitegemee Mgulani JKT, na wakati nasoma tayari nilikuwa nimeshaokoka, kwa sababu toka nimeokoka Mungu alikuwa akinitumia, watu walikuwa wanaombewa wanapona. Mama yangu ni shahidi wa maneno ambayo nayasema, hata na ndugu zangu. Baada ya hapo ambapo nilikuja Dar es Salaam, nikaanza kidato cha 5 mpaka kidato cha 6 nikiwa nasoma pale JKT High School. Kwa kweli niliendelea pale kumtumikia Mungu nikiombea wanafunzi wakipona wakifunguliwa. Na nakumbuka kuna tukio moja ambalo lilikuja kutokea, ilikuwa ni tukio kubwa sana ambalo siku moja kilikuwa ni kipindi cha dini. Unavyojua vipindi vya dini kwa Alhamisi, kwa hiyo walikuwa yani madarasa yamepangana, dini fulani, dini fulani, dhehebu fulani, dhehebu fulani. Sasa mimi na mfuasi wangu mmoja ambaye alikuwa anatamani awe kama mimi, kwa sababu nilikuwa na kipawa kikubwa sana ambacho nilikuwa naombea watu wanapata kufunguliwa.
hapo kipindi bado tu uko shule.
Hapo kipindi nikiwa kidato cha 5, sasa kidato cha 5, kidato cha 6, nikiwa na jamaa wangu mmoja sasa hivi anaishi Mbagala, anaitwa Chazi Ndunguru. Huyo ndo alikuwa yani anatembea na mimi, anatamani kwamba siku moja aipate nguvu ya Mungu kama ambayo nilikuwa nayo. Kwa hiyo pale shuleni tulikuwa na utaratibu wa kuwa tunafanya maombi kila siku asubuhi. Japokuwa mimi nilikuwa nakaa nje, nilikuwa nakaa pale Sabasaba. Kwa hiyo nilikuwa naamka asubuhi saa 11 niko shuleni pale nafanya maombi mpaka saa 12 kamili. Kwa hiyo watu wakaanza kuniita mchungaji toka nikiwa shule. Sasa nakumbuka siku hiyo kipindi cha dini, wakati nahubiri naombea wanafunzi, mapepo yalilipuka, yani lile darasa ambalo nilikuwemo, darasa la pili, darasa lingine ambalo nilikuwa nimefuata hapo, darasa lingine, ilikuwa kama madarasa manne, yote watu wakadondoka na mapepo. Yalivyodondoka na mapepo, mama mmoja ambaye alikuwa ni mwanajeshi pale lakini ni nesi kwa sababu mle ndani kuna hospitali, akanifuata akaniambia, mtumishi wa Mungu, hii ni kesi kwa sababu unavyojua jeshini hawana dini. Sio kwamba muabudu Mungu ila hawana dini. Kwa hiyo akasema wakiona hii itakuletea shida, bebeni watoto. Yeye alikuwa anasali kwa mchungaji Josephat Katunzi. Akasema bebeni watoto wao mlete huku wodini. Kwa hiyo tukawa tunabeba tunapeleka chumbani kwake kule, tunafanya maombi wanafunguliwa, tunafanya maombi wanafunguliwa, tunafanya maombi wanafunguliwa.
Baadaye sasa kulikuwepo na mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Ndia Mkama. Tulikuwa tunapenda kumuita Babu Ndi. Babu Ndi yule bwana akawa amenipeleka kwa headmaster. Headmaster kipindi hicho alikuwa anaitwa Mkisi. Alikuwa ni Lieutenant Colonel. Na unavyojua ile ni shule ya jeshi. Akasema naongea na ninyi kesho. Tukaandika statement pale ili tufukuzwe shule. So wakati naambiwa nitafukuzwa shule, mimi tayari mawazo yangu yanasema nikifukuzwa shule nitaanza kuhubiri stand, kwa sababu mimi nilikuwa nimehubiri sana stand. Nimehubiri Mbagala rangi tatu, nimehubiri Ubungo pale kipindi kile, haijama stand ya Ubungo pale, nimehubiri Buguruni, nimehubiri Tandika. Nilikuwa na kiu ya kuhubiri, nikipanda kwenye daladala na hubiria watu na vitu kama hivyo. Na ninavyozungumza hivi, hata wanafunzi ambao wamesoma shule ya sekondari Jitegemee wananifahamu, ambao nimemaliza nao mwaka 2013, wananijua vizuri sana kwamba nilikuwa ni mtumishi na walikuwa wakiniita mchungaji kwa sababu ya vile Mungu alivyokuwa akinitumia kufanya. Nilikuwa naombea wengi, nilikuwa naombea Wakristo, Waislamu. Na unavyojua mimi nimeitwa ili tuweze kufanya huduma kwa ajili ya kusaidia watu wote. Kwa hiyo tukaitwa kesho yake kwamba lazima tuonane, tufukuzwe shule. Na yule headmaster alikuwa ni mkali sana, kwa sababu alikuwa ana uwezo wa kuchapa mtu fimbo mpaka suruali na roa damu, au anakuvunja hata mkono, kwa sababu kuna fimbo zinaletwa na gari kabisa ambazo zimeshapikwa, zimewekewa dawa, ni ngumu, anachapia watu hata 10, 20 hazikatiki. Lakini niliomba Mungu akanipa ujasiri. Kesho yake ilipofika akapata msiba, akafiwa na shangazi yake, akatakiwa safiri aende Mbeya. Kwa hiyo akamwachia maelekezo Meja Kaponda. Kuna mtu alikuwa anaitwa Meja Kaponda ambaye alikuwa ni second master, msaidizi wake. Meja Kaponda, tukaingia ofisini kwake. Tulipoingia ofisini kwake akasema yeye alishawahi kuokoka, alishawahi kusali, ana hofu ya Mungu. Akasema mnachokifanya ni kizuri, lakini unavyojua jeshini hivi vitu haviruhusiwi, mlitakiwa mfukuzwe shule. Ninavyozungumza hapa hata mtu aenda aichukue statement yangu pale jite. Wakisema tafuteni statement ya fulani, ipo mpaka leo. Ipo pale. Na walimu ambao wamenifundisha baadhi, Mwalimu Makunga, Madam Kinyemi, alikuwepo sister alikuwa anatufundisha language, kuna mwingine alikuwa anafundisha anaitwa Katete. Wote wananifahamu vizuri kwamba huyu alikuwa ni mtu wa Mungu. Wakina Mtoka Mbali wako wengi, hata wengine ambao nimesoma nao ambao wamesoma Jitegemee, mnaweza mkalishuhudia ili mka-comment pale kwamba huyu mtumishi tunamjua ni kweli anachokizungumza. Kwa hiyo Mungu akawa ametunusuru. Yule jamaa akatuambia kuanzia leo fanyeni ibada, lakini msifanye maombi ya nguvu wala msizame rohoni, kwa sababu mnapozama rohoni ndipo vitu vinatibuka. Pale mashetani alikuwa mengi, na Mungu alikuwa ananitumia, naona unabii kwamba mwaka fulani, mwezi fulani kuna mtu atakufa. Na kweli nakumbuka kipindi tukiwa form 5 kuna dada alikufa.
Uliona hiyo?
Niliona kabla haijatokea. Mungu akanionyesha usiku. Nikawa nimemwambia wana maombi ambao nilikuwa nao, kwa sababu nilikuwa nimetengeneza kikundi cha maombi. Jamani tuombe, maana nimeona kuna dada anaondoka, na alikuwa kiongozi. Alikufa, tukaenda kumwaga Temeke hospitali, then wakasafirisha kupeleka Moshi. Kwa hiyo kikweli hakuna kitu ambacho kilikuwa kinanipita, lakini pia Mungu alikuwa amenipa uwezo wa kuwa na akili nyingi sana, mpaka nikawa nawafundisha wenzangu darasani. Unaelewa? Kwa hiyo yule meja akatusamehe. Kwa hiyo nikaenda Sabasaba, ukiwa unatoka Kariakoo hii Kiwa Road, Sabasaba, uwanja wa Sabasaba mkono wa kulia kuna kanisa nadhani itakuwa la FPCT. Nikaomba pale, nikutana na mchungaji akaongea na wazee wa kanisa, akasema nitakuwa naleta wagonjwa kuwaombea. Akakubali. Akasema ni jambo la heri. Kwa hiyo kila mtu alipokuwa na shida baada ya kutoka darasani tunakwenda kule. Nafanya maombi, wanafunguliwa, nafunguliwa, nafunguliwa mpaka kabisa nikawa naombea mpaka walimu wananiita hata majumbani kwao. Kwa hiyo safari yangu ya imani ikaendelea, nikaendelea kuhubiri mastendi na kuhubiri mastendi hivyo. Basi mwaka 2013 tukawa tumemaliza shule ambayo ni kidato cha sita, tukapangiwa jeshini. Kipindi hicho ndo ile mujibu wa sheria imerudi. Nikapita JKT. Nimepita JKT, nimeenda JKT Kigoma 821 KJ Bulombora. Kwa hiyo ninafahamu maeneo mengi sana ya Kigoma, hususan ambayo yamepakana Bulombora, ambao kuna eneo linaitwa Ilagala, Kaseke, Muyobozi, yote nayajua mpaka Ujiji pale napafahamu. Kwa hiyo tulivyoenda kule, kiukweli kule imani kama vile inaweza ikaisha, lakini mimi imani yangu haikuisha. Endelea kuwa na imani.
Na kuna wakati nilikuwa nachukua ndoo naweka Biblia naenda kichakani naomba nalia sana, sababu nilikuwa nasikia msukumo wa kuomba. Basi tukamaliza miezi minne, sisi tulikaa miezi minne tukaapa, nikarudi Dar es Salaam nikaendelea kuhubiri mashuleni. Nimehubiri sana mashuleni, nazijua changamoto za mashuleni. Watoto wengi wana mapepo, kuna ushirikina sana mashuleni ambao of course sasa hivi nimeanza huku huduma, natamani nianze kuifanya hii kazi Dar es Salaam ya kwenda shule hadi shule. Vipindi vya dini havitonipita kwa sababu watoto wanahitaji msaada, na nilikuwa naona vitu vya ajabu na watoto ni washirikina sana, ambao unakuta ushirikina ule wametoa nyumbani kwao, wamefundishwa na wazazi wao au na bibi zao au na walezi wao. Basi mwaka 2013 nilivyorudi, tukaenda kwenye kuapply vyuo. Sasa kwa sababu ilikuwa tayari nimekaa Dar es Salaam, nikasema nataka niende mkoa mwingine, nikachagua Mbeya. Mungu akanichagua niende Mbeya. Nikapangiwa chuo kimoja kinaitwa Teofilo Kisanji University, kinaitwa TEKU, nadhani ni chuo ambacho kiko chini ya Moravian, chuo bora kabisa. Nikaenda pale, nilipofika nikaanza tena kumtumikia Mungu. Nimekaa pale, nimetumika, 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 nimetumika. Wakati huo naendelea kuhubiri, naendelea kusoma. Na Mungu alinipa kitu kimoja ambacho kilinisaidia. Ni kwamba hata wewe unanisikiliza, ukimtumikia Mungu, Biblia inasema ukishughulika na mambo ya Mungu, Mungu naye anashughulika na mambo yako. Nilikuwa sikai darasani sana, lakini nilikuwa napiga maksi za juu sana. Watu wengine walikuwa na struggle kusoma, wasipate supplementary, wasipate discontinue, wasipate wasidisco, wasipate carrier. Kwa hiyo kukuta wanasoma sana, mimi nilikuwa nasoma kidogo na mambo yanakutokea. Kuna siku nimetoka kuhubiri Dar es Salaam, nafika nakuta wametangaza test kwamba ni kesho yake. Nimefika Jumapili jioni saa 3 saa 2 sijui na abudi. Nilipofika mimi nikalala kwa sababu nilikuwa nimechoka sana, nimetoka kwenye huduma. Usiku nimelala nikaota mtu mweupe, nadhani alikuwa ni malaika au ni Yesu mwenyewe. Ananiambia soma upande huu na upande huu na upande huu, ndipo maswali yanapotoka. Huwezi amini mpenzi mtangazaji na mpenzi msikilizaji. Nikaamka saa 11 nikasoma pale vipande tu vichache, karatasi tatu hizo hizo ambazo nimeelekezwa.
Sehemu hizo tu ambazo unaelekezwa.
Kwa hiyo nataka nikwambie Mungu yupo kila sehemu.
Huyo mtu alikuwaje kwaje ambaye alitokea hapo akawa?
Alikuwa mweupe, yani kumuona uso ni ngumu kwa sababu ana mng'ao wa ajabu sana. Akawa ananiambia mimi naogopa, anasema funua na funua. Nilivyoamka tu nikaanza kufunua ile daftari, na kweli nilikuwa na akili sana ya kushika vitu. Nikashika vitu pale, nikaingia darasani. Niingia darasani, ni kwenye hiyo test ikaletwa, ujue kwenye hizi test za kutafuta coursework, unaweza ukakuta yani umeotewa, yani umeleta sehemu ambayo hujasoma, kwa sababu unakuta tu labda limeletwa swali moja na max ni 20. Yani ni hatari sana. Kwa mimi naingia tu nikakuta kitu nakijua. Wenzangu wote kalamu ziko chini, wako tu wanatafakari waandike nini, mimi niko tu najaza. Wananishangaa najaza nini? Kwa sababu ni saa moja tu. Mimi ndani ya dakika 20 nilikuwa nimeshamaliza, nimekusanya, nimeondoka. Kwa kweli ule mtihani walitakiwa ulirudiwa, ila mimi sikurudia. Mimi nilipata 19 ya 20. Na kuna kitu nilikosea kidogo tu. Kwa hiyo Mungu aliendelea na niliendelea kufanya shule zote za Mbeya nazijua. Nimehubiri Sangu, nimehubiri Yunga, nimehubiri Mwambene, nimehubiri Mwakibete, nimehubiri Mwasanga, nimehubiri Isanga, nimehubiri kila shule. Unaona Sinde Sekondari, Iyanga, Mbeya Day, zote nimehubiri. Sasa bwana, nikiwa katika harakati za huduma huko Mbeya, hapo nirudi nyuma kidogo, mwaka 2011 ilitokea sauti. Nimelala ikaniambia unasoma lakini hautafanya kazi, utanitumikia.
Wakati huo uko kidato cha ngapi?
Cha 5 2011. Kwa hiyo hiyo sauti nikawa nasikia. Sasa kipindi niko Mbeya ikarudia ile sauti. Wakati narudia kesho yake nilikuwa nafanya maombi na jamaa mmoja anaitwa God Bless Lema. Alikuwa anaendesha magari ya mchanga. Katika kupita pita akakutana na jamaa ameshapigika na shetani vibaya. Huyu jamaa aliambiwa na mganga kwamba hakuna kanisa wala mtu atakaye kusaidia duniani. Alitaka mpe uganga. Ujue nyie mnaoenda kwa waganga ni hatari sana. Yule jamaa alikuwa ameokoka, mambo yakawa ni magumu. Baada ya mambo kuwa magumu, akaamua aende kwa mganga. Mwenzake akampeleka kwa mganga, alikuwa ni fundi garage. Alivyoenda kwa mganga akampa dawa.
Anasema alishika mti mpaka asubuhi, mganga anamwagia mapipa na mapipa ule mti, yani haparoi. Haparoi. Akarudi kweli akawa na nguvu, yani akisema leo nataka nitengene, nataka gari ya mkuu wa wilaya iharibike, na haribika. Akija pale akisema hela anapewa. Gari ya mkuu wa mkoa inaharibika, inaharibika, analetwa pale. Sasa baadaye akahisi kwamba anaanza kuwa na nguvu, anabadilika alivyokuwa ananisimulia, mpaka akikaa anahisi kama huko anakuwa mkia wa samaki, huko anakuwa na mabawa, anatamani kupaa. Na alivyokuwa ukimkosea akikwambia wewe utaona, yani siku mbili ni nyingi unakufa.
Yaani alikuwa na nguvu ya ajabu ya kishetani.
Ya ajabu. Sasa akaanza ya kishetani, akasema mbona sikutaka hivi? Ndio akarudi kwa mganga. Alirudi kwa mganga, anarudi pale mganga anamkuta yuko hoi. Anamwambia mimi ndivyo kuona wewe, mizimu yangu iliniambia wewe ndio unatakiwa uwe nini? Ndio unatakiwa uwe mganga unirithi mimi. Yule jamaa akawa anakataa. Akaenda kwa mganga mwingine, mwingine ndio akasema hakuna wa kukusaidia. Kwa hiyo akawa ameenda makanisa mengi. Wakati ameenda makanisa mengi alikuwa anatokewa na mauzauza usiku, mara anachukuliwa kabisa live live kitandani, anapelekwa kaburini, lakini ghafla nguvu inamtoa, anajishtukia tu anadondoka kitandani pa. Sasa anadondoka kitandani wazi na mke wake mpaka akamkimbia. Sasa yule jamaa akawa ameenda akapita pita akapita pita akapita pita kwa manabii hawa. Akazunguka kama watu wengi wanavyozunguka kwenye imani ambazo hawazijui. Alivyoenda akawekewa mkono pale, kuna nabii mmoja ambaye sasa kumsema, alivyomwekea mkono akasikia tatizo lingine limemuingia, tumbo likaanza kufanyaje? Kumsumbua, vitu vinaviriga vinaviriga vinaviriga. Kwa hiyo ameenda makanisa mengi, lakini akaja kwangu mimi wakati huo ni mdogo, hata miaka mingapi sijafikisha. Alivyokuja pale, ile kauli ikaniuma kwamba hakuna mchungaji wa kumsaidia. Mimi nikamwambia Mungu anaenda kukuponya. Huwezi amini. Siku hiyo nikaweka mikono yule jamaa, kwa sababu tulikuwa tunaomba, tunaitafuta nguvu ya Mungu. Mpaka leo mimi naomba. Ninapozungumza hapa nipo kwenye maombi ya miezi kadhaa ya kufunga na kuomba na fungua jioni. Mimi huu sio mwili wangu. Mimi ni mnene lakini nipo kwenye maombi, na kweli haya maombi naona power ya Mungu. Watu wanapona. Nadhani hivyo kuja nilikuonyesha, nitakuonyesha clip ambazo nimekuwa nikiombea watu na wanapona. Hata hapa hapa kanisani kuna katoto kalikuwa kachawi. Sijui tukaite na kenyewe. Ingependeza.
Kapo karibu hapo.
Kapo karibu. Nadhani kama akajaenda shule, kako nyumba pale.
Okay, tutakaita
Kale tutakaita kale katoto kalinaswa kanisani pale, kalikuwa kametoka kwa bibi yake. Babake akawa kaelewa, akaamua kapeleke kwa dada yake ambaye ni shangazi yake. Wao ni Waislamu. Ila katoto akawa kaeleweki, akili akana, kumbe akili yake inatumika huko kwenye vibuyu. Huwezi amini yule mtoto kumbe ni mchawi. Shangazi yake anaumwa miguu, anamkandamiza usiku, bibi anamchukua. Sasa kwenye dirisha lake ameweka nini? Ameweka ua. Kumbe lile ua ni kama ufunguo wa bibi yake kuingia ndani. Alivyokuja pale ndo akawa amesema hayo yote, nikawa nimechoma uchawi, nitakuonyesha picha, nikawa nimechoma ule uganga. Kwa hiyo ninaiona nguvu ya nani? Ya Mungu kubwa sana, ambayo hata mimi inanishangaza kwa sababu Mungu anatenda katika kiwango cha tofauti. Sasa bwana yule jamaa wa Mbeya, sasa iturudi wa Mbeya, na mauwezo ya ajabu.
ambaye alikuwa na mauwezo ya ajabu.
Nilivyoweka mikono pale, mapepo yakaanza kupiga kelele. Oh, wewe unatuangamiza, mimi ni nabii fulani. Kwa nini? Wewe ni kijana mdogo, kwa nini unanitafuta? Kumbe yule nabii alimwekea joka. Kwa sababu yani akiombea watu anawekea majoka.
Na huyu nabii yeye alikuwa anatengeneza giza.
Kwa hiyo nikapiga pawa pale, pa! Jamaa akadondoka. Baada ya kudondoka akawa salama. Sasa baada ya kuwa salama akarudi nyumbani usiku, huwezi amini. Usiku amelala, akaota nyoka anatoboa kitovuni, anafanyaje? Anaondoka. Alivyoshtuka saa 12 anaangalia kwenye kitovu, anakuta kama damu damu, lakini anakuta katundu kama kweli nyoka amefanyaje? Amekimbia, ametoka yeye. Kuanzia hapo ndo akawa amepata uponyaji. Tukaendelea pale, tukafunga naye siku 3 kavu. Siku ya mwisho tukapiga ule mzimu aliokuwa amempa mganga ule,
Yule ambaye alikuwa anafanya aonekane huko samaki huko ndege.
tukaupiga ule mzimu ukaondoka. Yule jamaa alikuwa amekonda, mtu mzima mrefu, anapima anakuta ana kilo 38, sio kitu kidogo. Alikuwa amekonda sana. Kwa hiyo lile joka likatoka ambalo liliwekewa na nabii. Na ndivyo ilivyo kwa watu wengi. Kuna watu wengi mnafuatilia imani ambazo hamzijui na mnawekewa mikono. Nataka nikwambie, ukienda kanisa lolote ambalo hujawa na uhakika Roho Mtakatifu hajakushuhudia, usitoke mbele kuwekewa mikono. Kwa sababu anayekuwekea mikono kama ameshajiunga na Freemason, kama ana roho ya pepo, kama anatumia mizimu, kama anatumia majini, anapoweka mikono manake anakuwekea kile kitu alichonacho ndicho kinachofanyaje? Ndicho kinachomuingia. Ndio maana Paulo akamwambia Timotheo, usifanye haraka kuweka mikono yako juu ya mtu usije ukashiriki dhambi zake. Kuna watu wamewekewa mikono Nyota zao zimezima. Kuna watu wamewekewa mikono, biashara zao wamefilisika. Kuna watu wamewekewa mikono wakaanza kuwa na tamaa za mwili, kwa sababu ukiombewa na mtumishi, kwa mfano mtumishi ni mzinzi, anapokuwekea mikono na wewe ile tamaa ya kufanyaje nafanyaje
Inakuingia ile roho chafu.
inakuingia ile roho chafu. Kwa hiyo nikajifunza kitu fulani, ndio maana Mungu alinipa somo la kufundisha kuhusiana na mikono. Nafundishaga somo ambalo linahusiana na ukombozi wa mwili na viungo vyake. Kila kiungo unachokiona cha mwanadamu kina siri. Mikono ina baraka zake, macho yana siri, miguu ina siri, kila kitu unachokiona kina siri. Kwa mfano mikono hii kwenye Biblia, mikono, ujue mikono unayoiona hii mikono hii ndio kila kitu katika maisha ya mtu. Shetani au mchawi akishika mikono yako umekwisha. Ndio maana kuna watu wengi wanashika hela nyingi ila haziwasaidii kwenye matumizi, zinaisha tu. Kwa nini? Kwa sababu mikono imerogwa. Wengine wamewekewa alama ya kupoteza tu. Unaona, Bible inasema kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 inasema yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitabariki kazi ya mikono yako. Kwa hiyo kinachobarikiwa ni mikono. Watu wengi mpaka leo wame umri walionao na biashara ambao wameshaifanya. Unakuta mtu wa miaka 30 lakini alishafanya biashara zaidi ya 8, inashindikana. Shida sio kazi, shida ni mikono inayofanya nini? Kazi. Kwa sababu Yusufu alipoingia katika nyumba ya Potifa, ukisoma Mwanzo 39, Bwana akabarikia yote mikononi mwa Yusufu. Alipoyabarikia yote mikononi mwa Yusufu, Biblia inasema kila alichokuwa anashika Yusufu kilikuwa kimefanyaje? Kimebarikiwa, kwa sababu mikono yake imebarikiwa. Na ndio maana kuna watu mnapoanza biashara lazima yule ambaye mnampeleka pale mumuombee kwanza mikono, kwa sababu ile mikono isipokombolewa utakuta anakuingiza hasara. Utakuta hata wewe unaingizwa hasara. Unanipata vizuri? Ndio maana kuna watu wengi, nikupe mfano tu, alafu tutarudi kwenye ushuhuda wetu. Nikupe tu mfano. Nikupe tu mfano kwamba kuna watu ambao sisi kijijini kule walikuwa hawaruhusiwi kugawa mboga. Yaani mnapika mboga nyingi usiku, inatakiwa ibaki ya kesho na kesho kutwa. Ya kesho asubuhi na jioni. Hilo unakuta wanasema huyu asigawe kwa sababu akigawa tu mboga imechacha.
Yaani mikono yake haifai.
Unaelewa vizuri? Sasa yaani ni imerogwa, kuna watu wamerogwa mikono blaza.
Hana vipimo ama ni nini?
Kuna watu wamerogwa mikono bwana Sheli, hata akikamata fedha, fedha ikae mikononi. Ni kweli anaipata lakini haiwezi kufanya matumizi. Anazidiwa na yule ambaye anapata kidogo na anafanya matumizi. Ni tatizo ambalo wako nalo watu wengi. Mungu alinipa hiyo siri na nimeombea watu wengi uchumi wao umerudi, mikono yao ambayo ilikuwa imeibiwa. Sasa turudi hapo Mbeya. Yule jamaa akawa amefunguliwa na kiukweli tukamtukuza Mungu sana. Wakati nakaribia kumaliza shule chuo 2016, Mungu akaniambia unakwenda kunitumikia wapi? Dar es Salaam. Kaja Dar es Salaam, nilikuwa na rafiki yangu mmoja alikuwa ni mchungaji wa TAG. Sasa mama mmoja akaniita hapo kanisani, lakini pembeni kama mita 50. Mama alikuwa anakaa pale, alikuwa na shida, akamwombea. Alitapika nyama nyeupe nyeupe, ile nyama ya nini? Alikuwa anasumbua sana na kiasi kichefuchefu, akawa ametapika miaka 6 akatapika ile nyama. Kwa hiyo akaanza kukusanya watu wengi, na kusanya watu. Watu mle tukafika watu 15, alikuwa amepangiwa chumba na watoto wake, alikuwa ametoka mkoani. Tunaanzaje huduma? Mimi nikamwambia sijui. Mama mmoja akasema nawapa eneo. Eneo sio la kwangu, la watoto, lakini jengeni kanisa la muda. Tukaanza pale. Kweli tulianza. Wakati huo mimi ninaishi kwa mtu Sinza. Rafiki yangu Mungu ambariki sana, sasa hivi na mwenyewe amekuwa mchungaji, ni producer mkubwa, yuko Sinza Mall pale, karibia na ofisi za Global TV, karibia na hoteli inaitwa Wanyama. Mungu ambariki sana. Wakati huo tunaishi kumekucha. Mimi nilikuwa nabadilisha nguo chooni kwa sababu amepanga chumba na sebule. Sasa mimi siwezi kaingia chumbani kwake na mke na mtoto, na mke wake ni mjamzito. Kwa hiyo ananipa nguo na naingia bafuni kuoga, natoka niko furu naenda kuhubiri. Nahubiri watu, wakati mwingine sadaka hamna. Natembea kutoka Mabibo mwisho, sehemu inaitwa Msikitini, Loyola, karibia na shule ya Loyola, na kuja mpaka Sinza kumekucha kwa mguu. Utumishi sio kazi rahisi. Mimi nishawahi kusema, nishawahi kumwambia mke wangu na nishawaambia wengine kwamba mimi ingekuwa ni hali yangu nisingekubali kuwa mchungaji. Nilikuwa sijaplani kuwa mchungaji. Mimi nitakaga tu nifanye kazi, then siku za likizo ninunue mavyombo na gari naenda vijijini, kwa sababu mimi nina mzigo wa kuhubiri vijijini.
Ulikuwa msomi.
Ndio ilikuwa target yangu. Lakini Mungu ananiambia nikutumikie. Sasa nikakaa pale, mambo ni magumu, unamaliza hata wiki nzima, mwezi hujapata hata 2000. 2000 hujui inafananaje. Watu wanampenda Mungu, nakuta sadaka 100, 200. Basi nikaamua niende kutafuta kazi. Ndugu yangu mmoja ana shule kubwa hapa mjini. Katafuta kazi, akanipa, Interview ya kwanza ya kuandika ikapita, interview ya kufundisha ikapita. Mimi nilikuwa taaluma ni mwalimu, nina bachelor education. Bwana, siku ambayo ameniambia ilikuwa Ijumaa, Jumatatu njoo tusaini fomu, mkataba nini tuanze. Niko pale kwenye benchi nimemsubiri, nikaisikia sauti inakuja kabisa, yani sauti kama mimi ninavyoongea, unafanya nini hapa? Nenda ukanitumikie. Sikujua nani alininyanyua pale, nishtukia nimeshafika kituo cha daladala, nimekimbia. Ananipigia simu sitaki kupokea, baadaye namwambia nimesikia sauti ya Mungu. Sasa unapomwambia hivyo mtu mwingine haelewi kwa sababu alikuwa amechanganyikiwa. Kwa hiyo nyumbani
Na inapokuwa inatokea hiyo sauti, yani inatokea katika namna ipi? Yani labda kwa mbele, kwa nyuma, juu, chini, na ina sound vipi?
yani huwezi kuelewa inakujaje, yani unasikia ina sound ulisha no, yani huwezi kuijua kwa sababu yani ni sauti ambayo ulishawahi kusikia vyombo ambavyo ni muziki mzuri umechujwa.
Ya kiume ama ya kike?
Kama kwenye sabufa hivi mtu anaongea, yani anaongea lakini ni kwa utaratibu, lakini unasikia kama inataka kukuchanganya very clear, yani haina changanya, lakini kama vile na yani kama vile na ina nguvu, yani kama inakuongoza.
Very clear.
Unaona? Nikaondoka nikarudi kutumika, mambo yakawa magumu sana. Sasa mdogo wangu alikuwa anaolewa mwaka 2017, anayenifuata wa kike na mwenyewe kwa hapa Dar es Salaam. Mama akaniambia niende kwenye harusi, akanitumia nauli kwa sababu nimechoka, nimepigika. Nikaenda kule. Wakati huo naenda kuna mchungaji mmoja ambaye nilikuwa nawasiliana naye kwenye WhatsApp, tulikuwa na group, akaniambia karibu kanisani. Nikaenda kanisani. Baada ya kwenda kanisani nikahubiri, Mungu aliponya watu, alifungua, akanishawishi kwamba nirudi Muleba. Nyumbani Bukoba kuna wilaya jirani inaitwa Muleba. Basi mimi nikaja huku Dar es Salaam kwa sababu maisha ni magumu. Nikakutana na mchungaji mmoja, tulikuwa tunahubiri wote kanisa moja. Tulikuwa kuna kanisa ambalo alikuwa anaenda kufanya huduma, yule mchungaji alikuwa mchungaji msaidizi. Kwa hiyo akaniambia ana miaka mingi sana ambayo amekuwa mwinjilisti ila anatamani awe mchungaji lakini hajui namna ya kuanza. Mimi nikamwambia nakuachia kanisa, mpaka leo lipo, hata tukitaka tunaweza tukaenda, lipo mpaka leo. Mchungaji anaendelea. Nikamwachilia kanisa nikaenda Muleba. Nilipofika Muleba nikaendelea kutumika na kaa kwa mchungaji. Mungu ambariki yule mchungaji, anapika tunakula, anafanya huduma. Baadaye nikaamua nijitegemee kwa sababu nikaona nimekuwa mkubwa sasa. Nina degree mwaka wa pili unakaa kwa watu, nikaona haipendezi, nijitegemee. Ile kujitegemea nikaenda kuanza maisha, pamoja akanipa kodi, nikapanga chumba na sebule kule bei nafuu 20,000, kina umeme, nikawa nalala chini. Chini kabisa kwenye simenti. Sasa nikawa napiga plan nafanyaje. Kuna rafiki yangu mmoja jirani, siku hiyo yule mwenye nyumba akapata msiba, nikaenda kulala msibani. Sasa yule mwenye nyumba ana kaka yake ambaye anafanya kazi wilayani kama IT. Tuko tunapiga story. Ninapopiga story jamaa akaniuliza, wewe mbona unaongea kama sio mtu wa kijijini, kama vile mtu umesoma? Nikamwambia nina kaelimu kadogo tu na ka degree. Sema unafanya? Nikamwambia sina kinachokifanya. Sema bwana wewe kuna kazi Bomani za kusajili vitambulisho vya NIDA. Twende. Unajua kompyuta? Nikamwambia yeye najua. Tukaenda pale, nikapigwa interview, nikashinda. Nikapewa kwa team leader. Tukasambazwa kwenye vituo mbalimbali. Siku ya kwanza naripoti kazini, nikaota nafukuzwa kazi usiku. Nikawaambia kwa sababu walikuwa wananijua kwamba mimi ni mtumishi. Nikamwambia bwana, nimeota nafukuzwa nini? Kazi. Akasema omba sana. Nimefanya, ikupita miezi miwili mitatu, nikasimamishwa kazi pasipokuwepo na, ila mimi nikawa na moyo tu umesuzika. Usiku huo nimesimamishwa kazi, mama akanipigia simu, nikamueleza. Nilipomueleza yule mama akaniambia, mamangu sasa akaniambia, akanifanyia mpango kwa yule ndugu yetu wa Dar es Salaam ambaye kipindi kile alinitafutia kazi ya shule na shule, kwamba kuna kazi makao makuu ya polisi. Hiyo kazi inahitaji kigezo kikubwa, uwe na cheti cha JKT na kompyuta na degree yoyote. Kwa hiyo wakanileta, nikakutana na inspector fulani, tukaongea pale. Baada ya kuzungumza, kwa hiyo hapa nikatoka Muleba nikaja wapi? Bukoba. Nikatoka Muleba nikaja Dar es Salaam. Nikakaa kama mwezi, nikakabidhi certificate zangu, applications, CV na kila kitu. Baada ya hapo nikawa nimefanyaje? Nimerudi Bukoba. Kwa hiyo nikapewa wiki 3 kwamba mchakato utakuwa tayari, tutaitwa kwa interview. Utaenda kwanza chuo kama wiki 3 hivi chuo fulani tukunoe, alafu unakuja kufanya kwenye ofisi kubwa kabisa ya mtu ambaye yuko ni kiongozi mkubwa katika nchi. Sasa nikajiuliza Muleba anakaa anafanya nini kule ambako nisimamishwa kazi? Nikaamua niuze vitu hapo, nilikuwa nimeshanunua godoro, nikauza vitu vyote. Nikasema sasa ni bora niende Mbeya, niwe na tulia tulia Mbeya pale, kwa sababu ndio kuna babangu wa Kilondo, kuna dadangu mwingine, nitulie pale kwa dadangu.
Nikaenda Mbeya. Nimetulia pale kwa dada yangu, nikapigiwa simu, njoo Dar es Salaam, andika tena barua, nikaandika, nenda usikilizie. Baada ya wiki mbili nikaambiwa, bwana, kazi imeshindikana kwa sababu hii kazi Mheshimiwa Rais amesema wapewe, kipindi hicho ni utawala wa Magufuli, wapewe wale waliojenga ukuta wa Mererani. Sikuwa nafasi hizi nikazikosa. Kwa hiyo nikaamua nitoke Mbeya nirudi tena Dar es Salaam. Yaani naikwepa Dar es Salaam, mimi Dar es Salaam nilikuwa sipapendi. Naikwepa narudi. Naikwepa narudi. Karudi Dar es Salaam sasa, karudi kwa yule yule jamaa ambapo kwa nakaa Sinza Kumekucha, lakini akawa amehamia Sinza kama unaenda Tandale uzuri kule. Nikawa nakaa kwake sebuleni kama kawaida. Pale maisha yakawa magumu zaidi. Sina hata mia. Sasa siku moja mpaka nikawaza kwamba bora tu ninywe pombe. Kuna mtu alinitumia ninywe pombe. Kulikuwepo na nyumba iliyokuwa inafuata ilikuwa na wadada wanaojiuza wa makahaba malaya. Kuna dada mmoja alikuwa ananisumbua kweli, anamwambia mimi mtumishi, anasema sasa mtumishi si ndo mzuri. Anasema mtumishi ndo mzuri. Sasa siku nikafikia nikasema nimtafute nini? Liwalo na liwe, ili kama Mungu ananiacha aniache kama alivyokuwa amemwacha Samson. Usiku nilikosa usingizi. Nikaisikia sauti inaniambia, unataka unitende dhambi? Utakufa. Nikaanza kutubu, nikatubu, nikatubu, ile hali ikaondoka. Sasa yule jamaa ambaye nilikuwa nakaa naye, yeye alishawahi kukaa Zanzibar. Zanzibar kule kuna askofu mmoja wa makanisa ya PEFA, inaitwa Pentecostal Evangelist Fellowship of Africa. Yule baba Mungu ambariki, ana roho nzuri sana. Kwa yule jamaa wa huku ambaye nilikuwa nakaa naye akaniambiaje, nikuunganishe. Nikuunganishe na nani? Nikuunganishe na huyo baba. Ana shule, unaweza ukawa unatumika pale kwake huku unafundisha. Kaniunganisha, nikakata tiketi, ni meli gani sijui nimeisahau. Ila wakati wa kwenda nienda na hiyo meli, wakati wa kurudi nilirudi na zile za Azam. Mara yangu ya kwanza kufika Zanzibar, kavuka maji akanipokea, nikaenda kwake, kaniandalia guest, nikalala pale. Kesho yake tukaongea sana, akasema sasa utakuwa mchungaji msaidizi kwa sababu mimi na mambo mengi, nakuwa na michakato mingi. Kwa hiyo ninakusihi sana ufanye interview, ukifaulu vizuri ufanye kazi hapa. Kweli baba anayejiweza. Kweli kesho yake ikafika, akanikutanisha na academic master mtaaluma, tukaingia pale tukafanya interview. No, kabla ya kufanya interview nikawa naandaa kitu kinaandaliwa lesson plan na scheme of work, andalio la kazi na andalio la somo. Niko naandaa pale. Wakati niko naandaa, ile sauti nikaisikia kama ya siku ile, unafanya nini hapa? Nenda ukanitumikie. Kashtuka, yani nikakimbia kwa askofu bishop. Sauti imenitokea mara mbili, kuna moja, mbili, tatu. Akasema usishindane na Mungu, rudi utumike. Kaniuliza unataka kutumika wapi? Nikamwambia mimi nataka nirudi Muleba. Muleba kule ambapo nilikuwa nafanya nini huduma yule mchungaji. Sasa kipindi nafanya kule huduma, kulikuwepo washirika wanatoka kijiji cha mbali, kuna sehemu inaitwa Magata. Kwa hiyo mimi nikawa naenda kufanya fellowship Magata. Ila Jumapili wanakuja pale. Kwa hiyo wakawa wananisumbua, mtumishi uje huku anzishe huduma, tunahitaji tawi. Sasa mimi akili kanijia kwamba niende kule kijijini. Kaniambia sasa rudi Dar es Salaam kwanza. Jipo, ukishajipanga mimi nitakupa vitambulisho. Kweli siku ikafika mimi nikarudi Dar es Salaam. Nikawa nakaa na mjomba wangu ambaye ni marehemu saizi. Sasa nikawa natafuta nauli kwa sababu hakunipa nauli ya askofu. Nikawa natafuta nauli ya kurudi Bukoba kipindi hicho 60,000. Narudije na kaje walau nipate laki. Sasa ni wakati nakaa kwa mjomba alikuwa ananiachia shilingi 4,000 asubuhi, ni ile ya matumizi. Kwa mimi nilichokuwa nakifanya nakula 1,000, nanunua juisi ya 500 na mandazi matano ya 100 nakula, ndio imetoka hiyo. 3,000 natunza. Sasa baadaye katika kupita pita hapo alipokuwa amepanga mjomba, kulikuwa na chumba cha mwanachuo mmoja ambaye alikuwa anasoma civil engineering chuo kikuu cha Dar es Salaam, anaitwa Paul. Paul katika kuzungumza kama ni wanaume tu, sisi vijana tunasema washikaji, kama washikaji, ghafla yule Paul tukaelewana. Kamueleza bwana mimi ni mtumishi, nikamwonyesha nilikuwa na CD ambazo nilikuwa na hubiri, nikamwambia mtumishi, lakini na shida, nahitaji nipate laki niende Bukoba. Akaniambia sasa, nikamueleza namna mjomba anavyoniachia zile hela. Akasema sasa utakuwa unakula kwangu na kunywa chai kwangu. Hizo hela tunza, katunza, tunza, tunza, kafika kama 110,000. Nikakata tiketi. Yule askofu akanitumia vile vitambulisho, kaenda kuvipokea posta pale, nikaenda katika ule mji. Nikafika kwenye chumba ambacho nilikuwa naishi, nikakikuta hakina mtu. Nikalipia mwezi mmoja 20,000. Mwezi mmoja 20,000. Nikawa nimeshawaambia sasa wa kule kijijini nakuja. Ilipofika Jumapili nikaenda. Nikadhani nitakuta watu wengi, nikakuta mama mmoja na baba na familia yake tu.
Nikakata tamaa. Jumatatu nikauza simu ili nirudi Dar es Salaam. Nilipouza ile simu sikujua ile iliisha wapi, iliisha tu ndani ya siku mbili. Sikujua imeenda wapi. Ijumaa nikaambiwa nirudi, nikarudi Ijumaa. Kwa kweli huduma ikaanza kufanyaje? Kwenda. Ijumaa wakaja watu 8. 8 20 20 mpaka tulifika watu 280. Watu wengi, watu wanapona, watu wanapona, wachawi wanakamatwa pale. Power sio ya ajabu. Unajua mimi ninapomtumikia Mungu naamini kwenye upako wa kimungu. Kama shetani ana upako, Mungu ana upako kuliko shetani. Nataka nikwambie, Biblia inasema shetani ana nguvu, lakini Yesu ana nguvu zaidi. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo watu walikuwa wanapona. Nikapanda kweli kiwango. Kwa hiyo kipindi hicho maisha sio ni kwamba yameeleweka. Kipindi hicho mimi nalala chini. Unajua mimi Mungu anaponituma sehemu nifanye kazi, napenda kabisa ninapofanya kazi, kabla ya kutanguliza mambo yangu, kwanza tumjengee Mungu nyumba yake. Hata kama eneo ni la kukodi, lakini tumjengee Mungu nyumba yake. Mungu akae sehemu nzuri. Mungu akishakaa sehemu nzuri, hivi vingine hivi vidogo vidogo Mungu anaweza kukupatia. Kwa hiyo mimi nikawa nalala chini. Nimepanga nyumba moja mwanajeshi kubwa nzuri 15,000 kwa mwezi. Lile eneo nilikuwa na kodi. Basi bwana, nataka nikwambie, wakati nikiwa kule kuna jamaa nilisoma naye sasa sekondari. Hapo sasa ndo mkasa wangu unapoanzia rasmi. Jamaa huyu, no, sikusoma naye sekondari, tulikutana chuo. Sasa chuo Mbeya kuna St. Augustine, Sauti, kuna Musti, kuna Teku ilikuwepo na Tumaini zamani, hivyo. Kuna na vyuo vingine vingine, TIA nini vipo kule. Kwa hiyo sasa tulikuwa na jopo la watumishi tunakutanaga kufanya maombi. Wakati mwingine tulikuwa tukikutana kwa mchungaji mmoja wa TAG yuko Forest ya zamani, anaitwa mchungaji Mtoka Mbali. Kwa hiyo tulikuwa tukikutana pale. Sasa miongoni mwa wale jamaa kuna jamaa alikuwa ananipenda sana, sema yani una upako mkubwa, nifundishe. Nilikuwa nalipenda. Siku moja tulikuwa tunaenda sehemu, tukapita sehemu tukamsalimia mama mmoja, alikuwa amekaa na mabinti vibarazani. Nikamwambia unamuona yule binti yule, yule ana majini mahaba, ndio maana haolewi. Simjui. Nikamwambia nipe mkono. Alivyonipa tu mkono yule binti akaanza kutetemeka, pepo zikamtoka. Yule jamaa akashangaa. Hii pa umeitoa wapi? Nikamwambia inapatikana tulikuwa tunafunga sana. Unaona? Sasa bwana, siku moja nikaona mtu amenipigia, "Hey bwana, rafiki yangu za siku. Pastor Filipo, nimekuona kwenye mtandao." Nikamwambia wewe, nikamwambia unafanya kazi wapi? Akasema mimi nimeajiriwa na Mungu, niko Dar es Salaam. Rafiki yangu. Njoo bwana ufanye semina. Hapo sasa ikumbukwe ni 2019. Nina miezi kama 6 nimetoka Dar es Salaam. Nipo kijijini. Na nimeshakuwa kama wa kijijini, navaa kama wa kijijini, nguo zimepauka, hali ni mbaya. Lakini hapo nimeshajenga kanisa la mabati. Nimejenga kanisa zuri, tumefunga milango. Ndugu yangu huwezi amini. Yule jamaa akanitumia nauli 100,000. Kipindi hicho nauli 60,000. Akaniambia utahubiri semina kuanzia Jumatano mpaka Jumapili. Kwa hiyo mimi nikatoka Bukoba Jumatatu. Maliza ibada nikawaga nikaondoka. Bwana naenda Dar es Salaam kwenye huduma. Nikawaga nikaondoka. Nilipofika kipindi kile magari yalikuwa yanalala Morogoro, tukafika kesho yake Jumanne. Nilipofika jamaa akaniambia sasa, akanitumia 100,000 akasema hiyo ni ya kula, tafuta na sehemu ya kulala. Sasa kujiuliza. Yaani hapo unajua hapo kumbuka kupata 10,000 muujiza eh. Sadaka za kijini umejaza watu 100, umejaza watu 200 nao unapata sadaka 6,000, 50 50 nyingi. Na mwisho wa siku miogo na nini, ndio sadaka za kijijini. Ndio maana watumishi wengi wapendi vijijini. Mimi na plan kuanzia mwaka kesho au mwaka mwezi 12 Mungu akinimalisha, nataka nianze kwenda kuhubiri vijijini, kwa sababu vijijini kuna watu ambao wanampenda Mungu na wana shauku ya Mungu. Sasa mimi nikaenda, amenitumia akasema chukua roji sijui shilingi ngapi hivyo. Nikasema hii hela yote, nikaenda nikachukua roji ya 15,000. Basi bwana. Kwa hiyo nikatafuta roji pale, nikalala, roji ilikuwa shilingi 15,000, nikalala 5,000. Hapo na budget ili niwe na, lakini wakati inatoka kijijini nasema huyu jamaa kama akinibariki nitakuja ninunue speaker ya kuchaji, kwa sababu tulikuwa tunapiga makofi. Basi bwana. Akasema lala hapo, tutakutana Jumatano. Jumatano imefika, amekuja na gari inaitwa Fortune. Unafahamu Fortune? Ni muundo wa V8 Fortune. Kama V8 fulani hivi. Nyeusi. Kamshangaa jamaa akaniambia mtumishi umelala roji gani? Twende. Kanipeleka roji moja ambayo kwa siku ni 120,000. Sasa akalipa Akalipa mpaka Jumatatu asubuhi. Siku zote hizo, yani nikaja kuuliza akasema roji, kwa sababu nilipoingia kiukweli nilikuwa sijawahi kulala, nilikuwa sijawahi kuingia roji kama ile.
Sehemu ya kifahari.
Hoteli ni hoteli, sio hoteli kali. Ilinishangaza. Ilinishangaza na nilishangaa kabisa. Sasa mimi moyo nasema yani hizi pesa badala angenipa nikanunua speaker tu 500,000. Ina amelipa mapesa mengi, maraki kadhaa. Jamaa akasema kila kitu utapata hapa. Sasa amepanga kwamba Jumatano ndo tunaanza semina. Ila Jumatano hiyo ikapita. Akaniambia mtumishi, jiandae kwa ajili ya Ijumaa ufundishe viongozi. Alhamisi ikapita. Jamaa tuonani wala hatuongei vizuri, yani hatuongei sana.
Yuko busy
Yuko busy. Sasa mimi nilikuja kugundua ndo tabia zao baada ya kuwa nimegundua ni nani yeye. Nikawa nawaza mbona ana gari kali huyu jamaa, hela anatoa wapi? Kwa sababu nilikuwa namzidi kila kitu darasani. Anyway ni maisha. Mungu kambariki. Na niambia hakuna kazi ninayofanya tofauti na utumishi. Basi Ijumaa imefika, amekuja, amenipeleka kanisani kwake. Ni mtu maarufu ambaye anajulikana sana tu hapa Dar es Salaam.
na ana kanisa kubwa.
Kubwa. Yaani ukitaja manabii au mitume au wachungaji wa 10 wanaotikisa mwenyewe yumo. Kwa hiyo jamaa akaja akanichukua, tukaenda kanisani, akafundisha viongozi vizuri sana pale, kapiga viongozi msasa, kamaliza kwamba akanirudisha, anaponirudisha tu akishuka, mtumishi wa Mungu, barikiwe sana, barikiwe sana. Nenda sasa ikawa sielewi. Alipofika nyumbani akanipigia simu ajiandae kwa ajili ya Jumapili. Tutahubiri Jumapili. Basi nikajiandaa vizuri nikaomba. Lakini wakati naomba kama sipati mpenyo wa maombi, si unajua kama kuna upinzani fulani katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Jumapili ilipofika akanichukua, kaenda pale kuhudumu. Nilivyokuwa nahubiri, yani nahubiri mahubiri hayaeleweki. Nahubiri mahubiri kama yananirudia, yani sio ni kama watu yamewagusa moyoni. Na nilikuwa nimejiandaa vizuri. Huwezi amini mimi kipawa changu ni maombezi. Sikuwezi kufanya maombezi. Nilipomaliza nikamkabidhi maiki na mwenyewe kufanya maombezi hivyo, rafiki yangu huyu nimesoma naye nini nini. Lakini sasa mavazi, nikijiangalia mavazi niliyovaa na wao tofauti. Mimi nimevaa mavazi ambayo yamechakaa ya kijijini. Wao wamevaa masuti makali.
Wako vizuri.
Wako vizuri. Jamaa kuwako. Jamaa alikuwa ananileta mwenyewe peke yake. Kanirudisha. Akamwambia mtumishi, lala, pumzika. Kesho asubuhi nitakupeleka umsalimie shemeji yako ambaye ni mke wake na watoto wawili. Sawa sawa. Sasa hapo hotelini unahudumiwa kila kitu. Yaani tu ni kuagiza mayai. Nilikula sana maana nilikuwa nina njaa za kijijini zile.
Tamaa zile vitu adimu kuvipata.
Tamaa, vitu adimu nilikula sana, kuku nilikula sana. Walikuwa na jiko la kuchoma mbuzi, nilikula sana. Jumatatu ikafika, nabii akaingia na gari. Sasa siku akaja na gari nyingine. Nadhani ni Kuruga ile nyeusi, magari yake ni meusi. Kaja mtumishi, tuende bwana usalimie familia. Ilikuwa ni asubuhi saa 12. Sasa saa 12 Dar es Salaam, si unajua imeshapambazuka. Tukaenda sehemu fulani, tukafika kwake. Tulipofika, akasema humu wanaishi wangapi? Kwa sababu ana magari si chini ya 6. Makali makali tu. Mpaka na hata V8.
Ni maeneo gani ya Dar es Salaam?
Prado. Hapana, sio rahisi kusema. Sababu nikisema hapa tayari unakuta hiyo ni privacy kidogo.
Sawa.
Ana Prado TX zile nyeusi, ana V8, VX na vitu kama hivyo. Aliposhuka mimi nilishangaa. Sasa kuniingiza ndani kwake, kuna kibaraza fulani kimejengwa kwa ustadi kabisa. Kuna hewa nzuri, swimming pool iko pale nini, kuna nanili, kuna miavuli ya kivuli, kuna feni mle zinapepea vizuri, mafriji nini yapo tu, unachagua unachokitaka pale. Sasa hata hakunikaribisha nani, akasema hey, mama fulani huyu ni rafiki yangu amekuwa anakuambia ambaye alihubiri jana, mtumishi mke wake mkarimu sana. Huyu ndo shemeji yako, ndo watoto wawili. Kwa sababu mimi mke wake nilikuwa sijamuona. Mtumishi twende. Twende.
Yaani haraka tu.
Haraka. Kaanza kushangaa, wewe nashtuka. Sasa mimi zamani nilikuwa siamini sana kama mtu anaweza kuwa Freemason alafu akamtaja Yesu. Nilikuwa sijapata huo ufahamu. Kumbe anaweza kumtaja Yesu wakati sio Yesu halisi. Wengine nasikia wanashuhudia wanasema Yesu, lakini kuna wanaotaja Yesu. Sababu inategemea Yesu yupi? Sababu alikuwepo Ba Yesu ambaye ni mchawi. Ba maana yake mwana wa.
So kumbuka Yesu alimwambia wewe ndiye Simoni Bayona. Yaani maana yake Simoni mwana wa nani? Wa Yona. Ba Yesu maana yake mwana wa Yesu. Kwa hiyo Yesu wako wengi. Tukaondoka saa 3 tukawa tumesharudi pale hotelini. Sasa siku hiyo si ndo amelipa mwisho, unafika huo, yani huo ndo mwisho wa nini? Wa ile pango, ile pesa ya kupanga. Akachukua, kwa sababu pale ilikuwa ni 120,000. Kanipa 120,000, kanipa 50 ya kula kwamba nilipie nikae pale, kanipa 70 ya nauli. 50 ya kula njiani wakati naondoka, takiwa niondoke Jumanne, 70 ya nauli, 120,000 nilale tena pale. Afu akanipa na bahasha nyingine. Akasema hii ni uliofanya huduma. Ana maneno mengi. Bwana mtumishi, tutawasiliana, wewe lala hapa, mimi nina safari natakiwa niende Botswana. Kageuza gari kaondoka. Sasa nikakaa pale nikapiga hesabu, nilipie roji ya 120,000. Nikasema hapo nimeshapata muujiza. Nikaichukua ile pesa nikarudi kwenye roji yangu ile 15.
15,000.
Nikachukua bodaboda nikaenda nikakata tiketi pale, sio mbali kutoka Sinza hapo nilipokuwa kwenda kipindi hicho stand iko Ubungo pale.
Ubungo.
Nikarudi. Nilivyorudi nikalala pale asubuhi na mapema, akanitumia message WhatsApp, bwana na nasafiri leo asubuhi, niko kwenye maandalizi. Kwa hiyo baadaye ananitumia picha. Anasindikizwaga, yani anasindikizwa na washirika wake. Wako pale wanamuaga, bye daddy nini nini, si unajua? Anaondoka. Mimi nikapanda gari tukalala kama, kwa sababu kipindi hicho magari yalikuwa yanatembea usiku kucha, hususan ikiwa naenda hivi, kwa sababu pale kuna msitu unaitwa Kasindaga, kuna wizi, kuna utekaji. Kaa pale tukatulia. Asubuhi nikaamka saa 6 nilikuwa nimeshafika ndani nyumbani kwangu, nikaoga. Siku ilikuwa Jumatano, sasa siku ya ibada, nikapandisha juu kanisani. Waliponiona walishangilia sana, walikuwa wananipenda sana washirika wangu, kwa sababu namna ambavyo nawahudumia mpaka leo wanasema hatujawahi kupata mchungaji kama wewe. Basi tukafanya ibada, maliza ibada, narudi nyumbani, kaona jamaa amenitafuta. Mtumishi, unatakiwa umiliki kijiji kizima, mkoa huu wote, hata Tanzania. Nyota ulionayo inazidi nyota ya kwangu. Kwa hiyo nitakuelekeza. Akasema ulifanyaje? Akasema nitakuelekeza. Nikamwambia basi nielekeze. Akasema uko tayari? Nikamwambia niko tayari. Sasa kama akili inakuja kwamba nataka nifanyie nini? Nataka nifanye nini? Basi Alhamisi asubuhi, kwa sababu mimi nilikuwa naamka saa 12 nimepanda kanisani. Maana sina, Mungu ameshanihakikisha kwamba lazima ufanye hii kazi yangu. Kwa hiyo mimi nikiamka asubuhi naenda kanisani ambapo ni ofisi yangu kama wafanyakazi wa serikali. Na mimi nakuwepo pale, nilikuwa na ofisi mle mle ndani ya kanisa, nilitenga na huku nyumbani tunaita vigara vya kusukwa hivi, nimetenga hivi kachumba, nimeweka pazia, nimeweka kiti na meza mle nahudumia watu. Kwa hiyo na asubuhi niko pale, mtu akija ananikuta. Basi nikawa nimetulia pale, nikaona yule jamaa anasema kuna mtu atakutafuta. Baadaye nikapigiwa simu WhatsApp. Hello. Hello. Jamaa alikuwa na sauti linene. Hello. Naitwa Dokta fulani kutoka Tanga. Ndio dokta. Hii namba nimepewa na kijana wangu anaitwa fulani. Huyo mtumishi sasa. Sikia nataka nikusaidie. Kamuuliza, ndio. Unataka msaada? Ndio nataka msaada. Una kifua kipana? Nikamwambia ninacho. Akaniambia nakutumia, akanitumia masharti 11 ya Illuminati. Yule jamaa wa Botswana amesema gharama zote anafanyaje? Analipia. Masharti 11. Miongoni mwa masharti ambalo ninalikumbuka nasema ukishajiunga jisahau kutoka. Sharti la pili, kila tarehe 13 kama sio 14 mwezi wa 9 lazima utoe kafara ya mnyama na watu wale hizo nyama na nini. Ndio maana si makanisa yote, lakini unakuta makanisa mengi yanalisha chakula kwa makini na vyakula, kwa sababu unaweza kukuta imeshaendeana humo. La tatu, wanasema mtu akikudhihaki usiwe na huruma naye, kwa sababu tayari pale unakuwa umevaa roho ya shetani. Ndio maana unaweza kukuta mtu anajiita mtumishi lakini ana matendo ambayo afadhali hata ya mpagani ambaye aende kanisani. Namba 4, wakasema hatuna kafara ya nini? Ya mtu. Lakini nataka nikwambie hiyo tu ni kama kivutio. Biblia wanakulegeza.
Wanakulegeza.
Biblia inasema shetani ni muongo na ni baba wa uongo.
Hapo unalegezwa, baadaye unakuja kukutana na shida. Sharti lingine wakasema kila Alhamisi nitakuwa na chumba cha siri cha maombi ambacho natakiwa nifukize sijui maubani sijui vitu gani. Yaani nikawa napewa hayo masharti hayo. Masharti mengine nimeyasahau. Lakini sharti lingine ni kuhusiana hivi vitu vya upako upako hivi. Unaelewa? Yaani ni buni kitu ambacho kwa sababu nguvu yao inapitia pale.
Mafuta, maji.
Sabuni, unga, hata unaweza kukuta ujue nyakati zinakuja ambapo hata kutakuwepo na mchele wa upako. Nyakati zipo hizo. Hata Mungu ameniambia.
Niliona kwenye mtandao kuna bakora za upako.
Yes.
Mtumishi anachapwa bakora
Unailipia hiyo 50,000 za Kitanzania au 100,000.
na unapigwa bakora za kutosha.
Anapigwa bakora. Kwa hiyo miaka ijayo kutatokea hata si walianza na mafuta ya upako,
Maji ya upako.
maji ya upako, bangili za upako, leso, keki, asali,
Ya vitu vingi, keki, matunda,
matunda. Zitakuja nguo ambapo nguo moja utakuwa unaambiwa milioni. Ukivaa umekunguta mikosi. Mifagio hiyo ipo. Kuna mwingine nilimuonaga na pipi ya upako.
pipi.
Lakini kuna hata mchele utakuwa unapimwa. Unaenda kanisani unapimiwa kilo 100,000 ya ule.
Ukale na familia yako hiyo mchele wa upako huo.
Kwa na familia yako ili upako upone na magonjwa. Kwa hiyo hivyo vitu wakasema lazima viwepo. Sasa mimi nikizingatia imani yangu hainitumi huko. Mimi binafsi mimi simshambulii mtu, ila mimi nalitumia jina la nani? La Yesu. Lakini pia kuna system ya kuuza huduma. Ili kumuona mtu lazima utoe kiasi fulani. Ukishaona hali kama hiyo, jiulize mara mbili na inamuombe Roho Mtakatifu atakusaidia. Huduma ya Mungu haiuzwi. Unanielewa? Basi alivyomaliza nilikaa kama muda, kwa sababu Illuminati ndo the first time unaisikia. Nikaingia Google, ai yeye, nikakuta kumbe ni Freemason wale wale. Yule baba akawa ananipigia kwa force. Akaniambia usiogope, pokea simu. Nikapokea video sasa. Akasema una shida gani? Unaogopa? Unaogopa nini? Hebu ngoja nikuonyeshe pesa. Akafanya hivi. Alivyoonyesha naona dola na 10,000 10,000 tu. Yaani zimepangwa kuanzia mpaka kule. Akasema sasa hizi ndo za wanachama. Akasema mbona wako wengi? Hata huyo rafiki yako amefanikiwa, anasema ulishawahi kusikia mtoto wako amekufa? Mama yake amekufa, anasema hivyo, lakini ujue shetani alivyo muongo. Baadaye akaniambia unaogopa? Hebu ngoja nikutumie picha. Nitumie picha kama 8 za watu ambao nawafahamu ambao ni watumishi wakubwa
Maarufu Tanzania.
maarufu. Sasa nikaanza kusema huu sio utapeli, hao watu wanafanya kweli, kwa sababu kama ungekuwa utapeli ningeombwa mimi hela, ila mimi sikuombwa hela. Jamaa alisema anamaliza kila kitu. Ndugu yangu, ghafla nikasikia roho imechukia. Kamtukana, nikamwambia kwa jina la Yesu, wewe mpumbavu, mpuuzi wewe, unataka uniharibie utumishi wangu na kukemea kwa jina la Yesu aliye hai. Nikamwambia toka pepo. Kakata simu, nikambloko. Na mbloko, kumbe pale pale wakati ninaongea nao connection ya rohoni anawasiliana na yule ambaye yuko Botswana. Yule ambaye ameenda Botswana ameenda kwenye vikao vyao kuimarisha nguvu. Kwa sababu kuna stage ambayo akishafika yule mzee aliyemuunganisha hawezi kumsaidia. Ameshaenda stage ya yule, ameshaenda stage kubwa. Kwa sababu the more unavyoingiza watu ndivyo unazidi kuwa mkubwa na unazidi kupata nguvu. Pale pale nikaona yule jamaa wangu ananipigia, ananiambia ulikuwa na test, nitakutafuta hata kwa bastora. Nikaita washirika kanisani, tukafunga siku 3 ambao walikuwa karibu. Tukafunga hiyo roho iondoke. Huwezi amini, Jumatatu nikapigiwa simu na namba yule mzee nimeiblock, lakini naita. Nikaanza kuogopa. Nikaanza kuogopa. Lakini baadaye nasikia rohoni na niambia usiogope. Kuanzia hapo sasa wakawa kama wamenywea. Hawakunitafuta, ila nikawa naishi kwa tahadhari. Basi nikatoka 2019 nikaenda Shinyanga. Nikatoka Muleba nikaenda Shinyanga. Shinyanga nimefanya huduma na kanisa moja kubwa pale. Nimezunguka vijiji vyote vya Shinyanga na vijua, Simiyu, Bariadi, mkoa wa Simiyu huko. Baadaye nikasikia sauti kwamba rudi Dar es Salaam. Sasa kipindi naambiwa rudi Dar es Salaam, nilikuwa nimepatapata viela. Kuna rafiki yangu ambaye tulikuwa tukisaidiana, alikuwa anafanya biashara Kariakoo ya M-Pesa na kuuza viatu. Yule rafiki yangu ni mtu ambaye nimesoma naye, ni wa kijijini, na alikuwa akinisaidia hata nikiwa na shida ya pesa ananipa na mimi nampa. Sasa nikamwambia nitafutie frame Kariakoo ili walau niwe na kibiashara ambacho ni siku ni sababu Mungu alikuwa ameshaniambia niende nirudi Dar es Salaam ili siku nikiwa kule nisipate shida. Sasa Wakati huo akaniambia frame Kariakoo ni gharama kubwa, huiwezi, na kuzipata hapa frame ni kazi, ila atakufanya weka huo mtaji wako kwangu, tutakuwa tunagawana faida. Siku ukitaka pesa yako ndo nikamtumia kama milioni 7 na laki kama 8 hivi. Unaona pesa yangu kubwa kuishika maishani miaka nilionayo. Basi bwana jamaa, wakati sasa na Shinyanga namwambia bwana, utaniandalia katika hiyo milioni 7 laki 8 utanipa kama milioni 3 za kuanzia maisha. Nimeshasema niende sehemu fulani nichukue eneo ni kodi, niweke hema, nianze huduma, nipange nyumba. Ndugu yangu, nilipofika huku Dar es Salaam, nimekaa kwa rafiki yangu mmoja, ni mwandishi wa habari. Nimeishi naye vizuri huyo mwandishi wa habari. Sasa nikataka kwenda kupanga, nampigia yule simu, jamaa hapatikani. Nikamua nipande mpaka Kariakoo. Kufika Kariakoo nakuta wako watu wengine wanamtafuta. Ameingia hasara, alienda alichukua hela zote, akaenda kuchukua mchele Mbeya, gari likapata ajali pale Kitonga, mchele wote ukamwagika. Nirudi nyumbani sielewi. Nikampigia mamangu simu, mamangu akasema, mamangu mzazi akasema msamehe. Na mimi mwenyewe nikasema nimemsamehe. Sasa nikawa na posti vitu Facebook ana like, wakati huko hapatikani kwenye simu, nikamfuata message. Akaniambia niombee, natamani nife, maana nimepigwa hasara na ninatafutwa. Nikamwambia sasa wewe, mimi nimekusamehe, nipe godoro tu. Kwa sababu mimi vitu kuvihamisha kutoka Shinyanga vingine niliuza. Akaniambia mimi nakupa godoro na fridge. Kwa hiyo nikaenda kwake, nilimkuta kijana yeye amejificha. Nikachukua godoro na fridge, nikauza fridge, nikapata pesa ya kwenda kupanga. Nikawa nimepanga sehemu. Nilipopanga sehemu, yule rafiki yangu alikuwa anakaribia kuoa, akaoa. Mimi ndo nilikuwa mshenga wake, akaoa na nini. Maisha yakaendelea. Nikaanza huduma Ubungo. Hiyo ni huduma ya ngapi? Ya tatu. Nikaanza huduma Ubungo. Kwanza huduma pale, of course mambo yalikuwa sio kama mwanzo. Sasa ndio nikawa naingia kwenye harakati za kuoa. 2021. Sasa mimi nilikwenda kufungia ndoa mkoani. Ile kanisa nikatakiwa nimwachie mchungaji, yule mchungaji akafanya mambo ambayo sio, akawa anafanya mambo ambayo sio, lile kanisa kama likafungwa kwa sababu nilikaa kipindi fulani. Nimeoa, mke wangu alikuwa anafanya kazi kule, nimekaa kule. Siku moja nikaamua nirudi tena Dar es Salaam. Nikaenda kufungua huduma Gongo la Mboto Rongoni. Ile huduma nilifungua kwa gharama kubwa kwa sababu kuna mtu ambaye alisupport si chini ya milioni 5. Viti, vyombo tukanunua. Jengo lilikuwa limejengwa kubwa la kuchukua hata watu 150, ambalo hilo koti, hilo jengo lilikuwa ni la kuonyesha mpira, baadaye wakalifunga liko ndani ya geti. Kwa hiyo nikaliboresha, nikapiga sakafu, nikaweka madhabahu vizuri. Huwezi amini ndugu yangu, nimetumika pale kama miezi 3. Mwenye eneo alikuwa amemlipa miezi 6, nilikuwa nalipa laki moja moja. Akanigeuka mpaka akanipeleka polisi. Polisi akanishauri, bwana wewe ondoka hapa, katafute sehemu nyingine. Mke wangu anakaribia kujifungua, alikuwa alijifungua kwa shida. Vita ni kubwa hapo, vita inaendelea. Nikaamua nirudi wapi? Mbeya. Sasa kabla sijafika hapo, kuna jambo nimelisahau nyuma pale. Zile 850,000 zilizopewa hizo 800,000 na ukijumlisha ilikuwa kama milioni na. Kwa mimi nilifika nyumbani nikiwa na kama milioni kasoro. Huwezi amini, zile hela sikujua ziliishaje. Spika sikununua, ziliyoma zikaisha. Kwa hiyo pesa za kichawi yani huwaga hazifanyi maendeleo kama ukikataa mambo yao. Basi bwana, nikafunga ile huduma Gongo la Mboto, nikarudisha vitu nilipokuwa nakaa, nikaenda Mbeya. Kamuguza mke wangu akajifungua, mambo yameenda, maisha ni magumu. Nikaamua nichukue vile vitu nilivyokuwa nimevinunua kwa ajili ya huduma nikaviuza. Nikabakiza tu viti 22. Unaona, na kaspika kamoja, vingine nikauza. Mwaka juzi 2022 nimelala usiku nikaota jamaa. Sasa hapo wakaja kwa njia ya ndoto. Wale wale jamaa
Hawakukuacha.
hawakuniacha, wakaja. Walivyonijia kwenye maono, unakataa, hutaki. Wananibembeleza, nakataa, nakataa. Tukupela, nakataa. Wakasema utakufa. Nilivyoamka nikakuta naumwa. Mpaka nasikia kama roho inataka kufanyaje? Kuacha mwili, yani kama inataka kutoka.
Nikamwambia mke wangu niombee, mke wangu kaniombea. Siku 5 nilikuwa natambaa kwa magoti kwenda uani. Nikampigia na mchungaji wangu akaniombea, kama nikawa nimetangamaa fulani hivi. Unaona? Kipindi hicho mimi sikuanza huduma, nikatafuta utulivu wa Mungu. Nikatafuta utulivu wa Mungu. Sasa mwaka jana Mungu akanisemesha kwamba nirudi Dar es Salaam. Japokuwa mimi nilikuwa na makazi Dar es Salaam na mke wangu kule, lakini tukawa tunahangaika mke wangu ahamie huko. Uzuri mke wangu akapata uhamisho kuhamia huko. Mungu akaniambia nenda Chanika. Ili eneo nililopo sasa hivi linaitwa Zogowali. Kwa hiyo nikaja nikapaona eneo kama ulivyoliona. Tulikuwa na kaela kidogo, tukanunua maturubai, tukanunua ka mixer ili walau kapiga piga kachombo, tukalipia miezi 3 kodi, tukaomba umeme jirani, tukaanza huduma mimi na mke wangu na mtoto na binti wa kazi.
Okay.
Ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka jana. Tumepiga, yani vitu havieleweki hapo. Wakaongezeka watoto wawili, kaja mama mmoja alikuwa amechelewa kujifungua, nikamwombea usiku akajifungua, ila sasa hivi amesha recover yupo. Kaja mama mwingine, kwa hiyo tukapiga moyo. Sasa siku ya kufunga mwaka, usiku kuamkia kufunga mwaka ilikuwa Jumapili. Usiku akanifuata tena. Wakinishawishi nifanyeje?
Kuingia mwaka huu 2024.
Sasa usiku wa kufunga, yani nilikuwa ni kuamkia Jumapili ni tarehe 31.
Tarehe 31.
30 Jumamosi, Jumapili 31, kuamkia Jumatatu tarehe 1. Nikafuatwa tena tarehe 31 usiku. Kaambiwa sasa unakataa wakati unaona maisha yako, na kweli maisha ni mabaya. Nimepigika sieleweki. Unajua inafika sehemu hata wakitaka matumizi ndani unasema nafanyaje? Unachokifanya unaandika message unaituma kwa watu hata 100. Ila shangaa kuna naye apply hata huyo hata mmoja. Basi wakanifuata. Wananiletea pesa kwenye ulimwengu wa roho naziona. Bwana fanya hivi, fanya. Ujue zile zinakuwa sio ndoto, inakuwa ni wazi.
Yeah.
Sasa hapo nirudi nyuma, ni kuna jambo nimelisahau. Wakati nikiwa Mbeya mpaka nakuja kuumwa, nilifuatwa na ndugu yangu hapa Dar es Salaam, ni mtu ambaye ana pesa. Akasema nikupeleke watumishi wenzako wanapochukuaga mali na una upako. Nikasema tuende. Tulivyoenda tulipita nyumba nzuri sana, tukaingia huko juu. Tulipofika huko juu kuna mlango mkubwa wa thamani wa dhahabu. Wakasema ili uingie hapa lazima uvue nguo juu ya gorofa.
Juu wapi?
Ni ile nyumba ilikuwa inapanda juu ya gorofa.
Yaani mmeenda hiyo sehemu ni wapi? Dar es Salaam ama mkoa gani?
Mimi sikujua ni wapi. Unaelewa? Sikujua ni wapi kwa sababu ilikuwa ni kwenye maono. Unaelewa?
Alikufuata yani ulimuona kwenye okay.
Kwenye njozi. Kwa hiyo twende kule juu. Tulipofika juu tukafika mlango wa dhahabu, tukaambiwaje? Yule mama ananiambia unatakiwa ufanyeje? Uvue nguo. Nikamwambia siwezi kuvua nguo, mimi ni mtumishi wa Mungu na heshima. Akasema yani wewe mdogo nakataa. Akamwambia reception, fungua mlango. Ule mlango tu unabonyezwa ting, anabonyeza kwa kidole ting, mlango ukafanyaje? Ukasogea kama ile mageti ya switch. Ulivyosogea nikawaona watumishi ambao nawafahamu, ambao niliwaona siku ile kwenye picha jamaa alizonitumia live, wamechorwa 6 6 zile 666 mpinga Kristo ile. Wamejifunga tu matumbo, wamejifunga na taulo, matumbo yako nje. Nilivyoona vile ndo kutoka nimekimbizwa sasa. Ninakimbia, wananing'ang'aniza, wanishika, waniingize, nakimbizwa, ndo kuamka sasa naumwa.
Okay.
Unaelewa? Sasa ile ilikuwa ndoto, ilikuwa ni maono ya kweli. Sasa turudi ili la kufunga mwaka ili tumalizie. Huwezi amini bwana. Wakaniforce, wakaniwekea vikao, nikakataa. Nikaambiwa kwamba umetushinda, tutakufuata tena, lakini tutakuingiza hasara, vyombo vyako vitaungua. Unaelewa? Nikaamka asubuhi nikaja hapo kanisani. Nikaja kanisani nikaomba umeme, nikawasha kaspika. Ile nakumbuka kwamba niota ndoto mbaya, ngoja niombe. Vyombo vinafanyaje?
Umeungua.
Vimeungua. Kamuita mshirika mmoja anaitwa Imani, kuifungua speaker imeungua, mixer imeungua, mic zimeungua, cable imeungua. Kwa tukachukua vyombo tukaweka ndani huko ambapo tunavitunza, tukaendelea na ibada. Unaelewa? Kuamkia mwaka mpya, sauti ya Mungu ikaja ikasema, umeshinda utafika mbali. Umeshinda utafanyaje?
Utafika mbali.
Utafika mbali.
Na kumbe nikajifunza kuna watumishi ambao wako Freemason leo ambao waliungamanishwa kupitia ulimwengu wa nini? Wa roho, lakini kupitia marafiki. Kwa hiyo hapa nilipo nina miezi miwili ambayo nimetimiza tarehe 10, sasa hivi ni miezi miwili na siku 3. Kama ulivyoiona huduma, watu wapo. Sasa hivi viti 22 havitoshi, mpaka wengine wanakaa chini, mpaka tunakodi viti. Lakini changamoto yetu kubwa hapa tulipo tumepanga, japokuwa tumeshaanza mazungumzo na mwenye eneo kwa imani na tunatamani ile eneo tulipate, lakini akawa kwa sababu tumefunga mkataba wa miaka 3 kwamba tuondoke hadi miaka 3. Lakini hata leo nadhani wewe ulivyofika Shebi umewaona. Nimeshaongea nao vizuri, nadhani Mungu akipenda tunaweza tukakuja kulichukua. Lakini changamoto kubwa kama mnavyoliona jengo limeharibiwa na upepo na mvua ambazo zimenyesha Dar es Salaam. Na unavyojua kwamba watu unapokuwa unaanza huduma unakuwa na watu wa kawaida, lakini pia mimi waga sina ule moyo wa kuforce watu kuchanga, ila naacha tu mtu afanye kile anachokitaka. Kwa hiyo sijawa na watu wenye nguvu ya uchumi. Kwa hiyo tunapata shida, tunanyeshewa mvua, jua linatuwakia sana. Kwa hiyo wewe popote unapotazama interview, kama uko tayari kufanya kitu chochote, naamini una uwezo wa kufanya. Mungu ameniambia tujenge kanisa la bati 125 kwa juu, pembeni na pia na penyewe kutoka mabati tutaweka nyavu, tutaweka na feni. Ni maono ambayo Mungu amenipa. Naamini fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Naamini kuna watu ambao wana mzigo wa kazi ya Mungu ambao wanaweza wakafanya kitu chochote. Kwa hiyo kama ukiguswa, kama uko Dar es Salaam unataka ufike kanisani, namba utaziona hapo, namba za mchungaji utanipigia. Wewe ambao uko nje ya nchi, hiyo namba iko WhatsApp, hiyo ya Voda utaiona hapo, utanitafuta, tutaongea. Lakini nisikunyime fursa wewe ambaye una shida, ni mgonjwa, una madeni, una tatizo lolote, Mungu amenipa hiyo neema. Umeolewa, hujapata mtoto, unahangaika, achana na waganga, achana na kwenda kubeba beba vitu ambavyo havifai. Wewe likubali jina moja ambalo ni jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo niombe mpenzi mtazamaji ya kwamba kwa kadri unavyolitazama hilo jengo, naomba tu Mungu akuguse. Kwa kweli tunahitaji pesa nyingi, si kidogo pesa, tunahitaji milioni kadhaa. Mimi naamini hata milioni 5 10 mbele za watu wote ambao mnatazama Davistar Mata, mnaweza mkafanya kitu na tukafika sehemu, kwa sababu hatujajenga choo, tunahitaji umeme, tunahitaji hayo mabati, tunahitaji viti viongezeke, tunahitaji floor, lakini tunahitaji tuongezeke muziki. Lakini la kwanza kabisa ni tutoke juani, tutoke kwenye kunyeshewa mvua. Mungu awabariki sana. Nashukuru sana Bwana Shebi.